Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameiagiza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufanya mabadiliko makubwa ya watumishi walioko katika idara ya upimaji na ukaguzi wa mizigo bandarini baada ya kubainika kuwa baadhi yao wanajihusisha na upotevu wa mapato ya serikali. Waziri Dr. Mpango ametoa maagizo hayo kwa TRA hivi leo baada ya kufanya ziara ya kushitukiza katika kituo cha forodha bandarini kilichoko katika bandari ya Dar es Salaam. Dr. Mpango ametoa muda wa siku 7 kwa TRA kumpa taarifa kamili ya utekelezaji wa maagizo aliyowapatia.
Kaa muda mrefu wote badilisheni, watoke na msiwapeleke tena kwenye operation za kwenda kuiba tena. Na wale wasiotufaa toeni, si watoto wetu wengi tu hawana kazi. Tuna vijana wengi kule kwenye chuo chetu cha kodi fresh, wapate mafunzo ya uadilifu, waletwe kazini. Sasa next time nikiyasikia tena haya, maana yake hamjapiga jicho la kutosha. Na mimi subira Mungu hakunipa, sina. Nitakutazameni usoni, nitawatimueni.
Wakati huo huo, bandari ya Dar es Salaam imeshuhudia ongezeko la wastani wa asilimia 10 ya shehena kutoka nchini Rwanda katika kipindi cha miaka 5 na kufikia tani 95,000 kutoka tani 63,000. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, Mhandisi Deusdedit Kakoko, huku akisema kuwa kwa sasa shehena yote inahudumiwa ndani ya bandari ili kurahisisha uondoshwaji na usalama wa mizigo.
2012-13 tulikuwa tunafanya biashara ya tani 630,000. Kwa wastani kila mwaka zimekuwa zikipanda kati ya tani 30,000 na tani 50,000. Lakini ukiangalia kwa mfano mwaka 2014-15 kwenda 15-16 tu ilipanda 100,000, na sasa hivi tunazungumzia karibu tani 950,000. Ni imani yangu katika mwaka huu wa fedha tunaoenda nao tulikuwa tunaongea kwamba tutakwenda kwenye milioni 1, tani milioni 1. Sasa ukiangalia ukubwa wa uchumi kwa maana idadi ya watu na biashara ya nchi ya Rwanda ukalinganisha na nchi jirani, na hilo ongezeko ni Rwanda peke yake mpaka sasa kila mwaka inapanda kwa asilimia kubwa.